Tumekubaliana ya kwamba mbolea ni shilingi 2,500. Nasikia kuna wakora wengine wanauza mbolea juu ya 2,500. Hawa wakora wako pale. Mimi nilisema mambo ya wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu: aidha wahame Kenya, tuwafunge jela, ama wafanye nini? Ama wasafiri hiyo safari ya kwenda mbali, si ndio? So wewe bwana PS wetu wa mambo ya kilimo yuko hapa. Wale watu wote wako pale kwa cereals ati wanauza mbolea zaidi ya 2500 wahame kutoka leo. Mbolea ni shilingi 2,500. Tumekubaliana ama mnasemaje watu wa Kericho? Tulisema tunateremsha mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Kericho. Nyinyi ni watu wa bidii, mumezalisha chakula ya kutosha Kericho mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nawaambia asante, na mpango hiyo tumeweka tena mwaka huu tuhakikishe ya kwamba tunaongeza mapato yetu. Kenya bado tunaagiza chakula nyingi kutoka nje. Tunatumia bilioni 500 kuagiza chakula. Mara tunaagiza sukari, tunalete ngano, tunalete mchele, tunalete sukari, edible oil, na tunatumia pesa yetu nyingi. Nimesema ya kwamba hatuwezi kuendelea kuleta chakula kutoka nje. Tutasaidia wakulima wetu wazalishe chakula. Ile pesa tungelipa wafanyabiashara wa nje, tulipe wakulima wetu watuzalishie chakula, tufukuze njaa katika Kenya.